Tunapokuita unaitika Bwana, wewe ni mwanzo na mwisho Baba.
Wewe ni Alfa Omega.
Alfa Omega, oh, oh. Hey, Baba.
Wewe ni Alfa Omega.
Bwana,
Twakuabudu Bwana.
Oh wewe.
Wewe ni Alfa Omega.
Alfa Omega, mwanzo na mwisho. Bwana, tunapokuita wewe unaitika Baba.
Omega.
Uzima wako
Twakuabudu Bwana.
wewe Baba,
Wewe ni Alfa Omega.
Uinuliwe Bwana. Oh, oh, oh,
Wewe ni Alfa Omega.
Omega.
Twakuabudu Bwana.
Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa Omega.
Wewe unajibu. Yeah. Oh,
Wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana.
Wewe Baba,
Wewe ni Alfa Omega.
Wewe ni Alfa Omega. Yeah. Bwana,
Wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana.
Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alfa Omega.
Wewe ni Alfa. Oh,
Wewe ni Alfa Omega.
Alfa.
Twakuabudu Bwana.
Ndugu yangu mpendwa, Yesu anasema yeye ni mwanzo na mwisho. Tunapomuita yeye ni mwanzo na mwisho, hawezi kutuacha. Tunapomuomba Mungu, yeye anajibu maombi. Wewe Bwana,
Wewe ni Alfa Omega.
Wewe Baba, oh,
Wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana.
Oh, wewe,
Wewe ni Alfa Omega.
Wewe Bwana, oh,
Wewe ni Alfa Omega. Twakuabudu Bwana.
Wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa Omega.
Ndugu yangu mpendwa, inua mikono yako juu, shukuru Mungu kwa sababu ya uzima ambao ametupatia Bwana.
Alfa Omega.
Tunakuabudu jioni ya leo maana unaweza.
Twakuabudu Bwana.
Tunakuabudu jioni ya leo maana Bwana unaweza. Wewe ni Mungu na haufananishi na mwingine Bwana. Ndugu yangu mpendwa, mwambie Mungu wa mwanzilishi asante kwa uzima, asante kwa ajili ya baraka ulizonipa. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uhai.
Alfa Omega.
Ndugu yangu mpendwa, inapendeza Mungu tunapomtolea neno la shukrani.
Wewe ni
Inua mikono yako juu tu, mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uhai, kwa sababu umenipa uzima, umenipa amani. Mwambie tu Yesu asante. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya uzima Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Tunakuabudu Bwana jioni ya leo. Tunalitukuza jina lako tukisema wewe ni Alfa na Omega. Uinuliwe Bwana. Sote tumwambie Yesu asante. Sote tumwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yake Bwana. Wewe unatosha jioni ya leo Baba. Wewe uinuliwe kwa sababu ya wema wako. Tazama, ni wengi ambao wametamani siku ya leo kuiona. Neno hili wahubiri husema kila wakati ya kwamba wako wanaotamani kuona, na hiyo ni kweli na ni dhahiri kabisa. Pendwa, unaposikia maneno kama hayo, jua ya kwamba ni ukweli. Wengi wanatamani kutembea hawawezi, wanatamani kufumbua jicho hawawezi. Wako wanaotumia hewa zilizotengezwa na wanadamu, lakini tazama, ukiangalia wewe na familia yako, Mungu amekuajalia uzima. Kwa nini usiregeshe shukurani kwa Mungu? Nimekwambia ndugu yangu mpendwa, Hakuna cha kumlipa Mungu ila kutamka neno la shukurani, kumwambia Mungu asante kwa sababu ya uzima, kumwambia Mungu asante kwa sababu ya uhai. Ukiangalia watoto wako ni wazima, familia yako yote wana uzima kamili. Hatuna chingine cha kumregeshea Mungu isipokuwa kumpatia shukurani. Mwambie Yesu tu asante kwa sababu ya uzima. Jina lake lizidi kuinuliwa na kupewa sifa. Baba, asante ni kwa ajili ya neema yako. Wewe unatosha Bwana. Tunapoamka Baba, tunatembea sehemu mbalimbali, tunatembea Bwana sehemu tofauti, lakini Bwana tunaona mkono wako, tunaona neema yako ikituzunguka Baba, maana neema yako inatutosha. Uzidi kuinuliwa Bwana na kupewa sifa. Tunakuregeshea shukurani tukiamini ya kwamba Baba unapokea shukurani hizi Bwana. Wewe ni mwanzo na mwisho, uzidi kuinuliwa Bwana na kupewa sifa. Wewe unatosha Baba, wewe unatosha Bwana. Uinuliwe Yesu, utukuzwe, maana Bwana unastahili. Uinuliwe Bwana, maana wewe unaweza Bwana. Jina lako liinuliwe Bwana, upewe sifa Bwana, maana unaweza Bwana. Jina lako lipewe sifa Bwana. Oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Oh, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Nasema hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine. Oh, hakuna, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna anayeweza, hakuna, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Imba hakuna, hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Haleluya. Imba hakuna.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Inua mikono yako juu, hakuna mwingine tena. Oh, hakuna Baba.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh, hakuna, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna, hakuna anayeweza kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Yeah.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Iyelelele. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Kila mmoja aliokolewa anajua anakotoka.
Everyone was saved, or who was saved knows where he came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua anakotoka.
You know where you came from.
Aliona ishara.
And you saw the sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukiwa humu kanisani,
So if you're inside the church,
jifunze la Mungu.
you should learn the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wako ndugu ambao shetani amepata nafasi,
Because there are brothers who the devil has already got a chance.
yuko humu, lakini yale ya kuokoa hayafuati.
He's here, but he does not follow the word of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe usichukuliwe mateka.
So you do not be taken captive.
Unajua unakotoka na Mungu wa missionary ulimuona waziwazi akifanya kazi machoni kwako.
You know where you came from, and you saw the God of missionary openly working before you.
Sasa uchukuliwe mateka
So why be taken captive
na mtu ambaye shetani amepata nafasi ndani mwake,
by someone who maybe the devil has got a chance in him
utende yasiyofaa, maana fulani anafanya.
and do things which are not worthy because so and so is doing it?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe utahesabiwa unafanya dhambi ya makusudi.
So you will be considered you are committing a sin purposely.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapofanya jambo, iwe ni dhambi, lakini wafanya mbona fulani alifanya,
When you do something, maybe it is a sin, but you are doing it because somebody has done it.
mbona fulani alifanya, mbona fulani anatembea vile,
Why is somebody done it? Why is so-and-so walking that way?
mbona Rimba anatembea vile.
Why is Rimba walking that way?
Sasa wewe dhambi yako ni kubwa,
So your sin is more big
maana wajua unalolifanya.
because you know exactly what you are doing.
Yaweza kuwa huyu amechukuliwa mateka na shetani,
Maybe this one has been taken captive by the devil, but you are doing it purposely.
lakini wewe unafanya makusudi. Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kukaa kanisani humu hata upige makofi yote, lakini Mungu amekukataa.
You may dwell in church here and be clapping here, but then God has rejected you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umefanya dhambi ya makusudi.
Because you have committed a sin intentionally.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ya makusudi.
An intentional sin.
Wako humu wengine wana walevi.
There are some here who are drunkards.
Amen.
Amen.
Mwingine zinaa kwake si kitu,
Some adultery to them is nothing.
na ni mwongofu.
And they are saved people.
Aweza kuwa hata amezaliwa humu.
Maybe he was born in Christ here.
Haleluya.
Hallelujah.
Alizaliwa humu, lakini si kwamba ni mwongofu.
Yes, he was born here, but does not mean he is a saved man.
Ni mwana wa humu.
He's a daughter of here, a son of here.
Hata ni mimi, hata ni mimi.
Maybe it's me.
Lakini hili nifanyalo ni kweli?
But whatever I'm doing, is it right?
Sasa wewe useme kwani mimi ni nani?
Then you say, who am I?
Wacha na mimi nifanye.
Let me also do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe dhambi yako ni kubwa.
So your sin is bigger.
Haleluya.
Hallelujah.